Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kama unavyoniona nina furaha mpaka sauti inataka kukata. Nimeshangilia goli sita nyingi. I say, Ah, ye.
Zinatokana na nini?
Sita zisikie kwa mwenzie. Ukishinda wewe ni nzito. Bro. Goli sita sio masiala mablaza. Sio masiala. Yaani unafunga goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, alafu mtu hata achomoi. Na wala hajitingishi. Bro, sio kazi ndogo. Yaani
Wanasema kama mmepiga bomu mochwari hivi.
Unamkumbuka huyu mpaka kocha alifukuzwa? Au mmesahau?
Ndio yeye.
Romain Folz alifukuzwa na timu gani?
Mbeya City hapo.
Sasa leo unasemaje tumegonga bomu mochwari? Nani naye kaa ngoja akatengeneza hoja eti tumegonga bomu mochwari.
Wana kocha mpya, wachezaji.
Eh? Sasa hawa wachezaji bro, niambie Mbeya City toka wameanza msimu amefungwa na nani goli sita? Au amefungwa na nani goli tano Mbeya City? Tuambizane hapa ndio tuseme kwamba tumegonga bomu mochwari.
Hakuna.
Sasa kama hamna unasemaje mochwari?
Watani wanazungumza hivyo lakini.
Sikiliza. Hapa tujaweka nyama za matambiko. Ulishasikia nyama za matambiko zinapikwa supu?
Ndio zipi hizo?
Ngoja na waulizeni waandishi. Niambie hapa. Mlishasikia nyama za matambiko zinapikwa supu? Ha, never, muulize mtu yeyote. Nyama ya matambiko haipikwi supu. Wanaweka kwenye, kwa sisi kwa kilugha huwa tunaita msimilo. Kwa Kipangwa. Tunasema misimilo, yani ile tunaweka kwenye nani, unachomeka kwenye moto, alafu watu wana nani wanaitaga mbambo.
Ndio nyama za matambiko.
Nyama za matambiko zile. Umenielewa? Watu wamepika, wameweka, wamechoma nyama kule za matambiko hizo, wamefanya matambiko, wameenda kumgonga nani? Fountain Gate.
Ah, Simba wamefanya matambiko kumbe.
Blaza, kwani ngoja kwanza zile sherehe zimefanyika mjini? Yanga watu tunafanyia wapi kama tuna supu? Tunaenda Arusha mjini, Mwanza mjini, Tabora mjini, tunaenda nani Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo uweke vificho, utafute miti ilipo, uweke matambiko yako, vibabu vihusike, muombe wakina Magadula waweke mambo yao sawa. Oya.
Kwa hiyo
Sisi Pacome anaonekana bila matambiko. Umenielewa? Ukimuona Max Nzengeli unamuona bila matambiko. Prince Dube Mpumelelo toka majeraha. Mimi leo niliwaambia mapema sana waandishi. Leo Prince Dube Mpumelelo nimemuona kwenye ndoto kwamba anaanza na anafunga goli mbili. Anaanza na anafunga goli ngapi?
Mbili.
Mmesikia Prince Dube ameenda kwenye nani vilingi kuomba matambiko? Prince Dube ni mpya. Huyu ndo namba 9 pase mwenye goli 8, namba 9 mwingine pase mwenye goli 8 nane.
Ngoi.
Ngoi sio namba 9.
Ngoi sio namba 9.
Sio namba 9.
Wing forward yule.
Umenielewa? Sio namba 9 pase Ngoi.
Na umemzungumzia Dube hapo. Hivi sasa amefikisha magoli 8.
8.
Amelingana na Fabrice Wangoi.
Yes, wanamungo yule.
Bila shaka tutegemee magoli mengine zaidi na wewe atachukua kiatu.
Hapa ndo kaanzisha moto. Huyu Prince Dube ndo kaanza. Kazi wanayo. Kazi Kila timu atakayokutana nayo Prince Dube Mpumelelo kama asipofunga.
Wanayo.
Kama Prince Dube Mpumelelo haja funga, niko tayari kutoa zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Umenielewa? Zawadi yoyote mtakayosema mimi nitatoa. Prince Dube Mpumelelo na anaenda kuwa top scorer.
Uogopi moto?
Ah, we nani nani nani? Nani mwingine we niambie.
So akarudishwa huko.
So akarudishwa wapi? Kila siku anapiga maombi. Wewe kwanza mchezaji anyenyekewi bro. Kama klabu kubwa kubwa tu iheshimike kwenye nafasi yake. Umenielewa? Sisi Yanga ulishasikia tunabembeleza wachezaji. Umezingua, umezingua, kaa pembeni, umechana mkeka, wacha tulete watu wengine. Hiyo ndio maana linda brand yako.
Sasa kuna dabi, kwa nini wasimrudishe?
Bro, ngoja nikwambie. Soa ndio yule yule anaenda kuwachoma. Yaani sasa hivi wameshaanza kuelewa kwamba kuna dabi. Mwanzo si walikuwa wanasema oh, bila Soa no problem. Bila nini no problem. Mmechoma matambiko, mnaambiwa bila Soa hapa mtoboi. Haya, wanakuja na Soa anagongwa tatu. Wakijifanya anajua anagongwa cha Mbeya City.
Kwenye dabi.
Ndio maana nawaambia wakija kwamba ngoja tuheshimu, tunawagonga tatu. Na Soa yumo. Wakijifanya anajua cha Mbeya City.
Kwa hiyo Soa hawatishi kabisa.
Blaza, unamtisha nani? Soa tumekutana naye mara ngapi? Soa niambia alipomfunga Yanga ni mwaka gani? Toka amefika kwenye ardhi ya Tanzania.
Game gani Soa ametufunga Yanga?
Anawatamani lakini.
Ngoja anatamani mpaka kesho, mpaka ataenda kabrini hawezi kuifunga Yanga. Soa huyu mimi nawaambieni.
Umemaliza maneno Uchebe.
Mimi namaliza maneno, sibakishagi kawaida yangu. Nimbakishie nani? Hii hapana mchezo wa kusema hebu kula huko kula huko tumbakishie mama. Hamna hiyo. Leta mashine twende tupepete kati tuone nani mtata.
Sawa, bana tuzungumzie kiwango cha Allan Okello. Hivi sasa tunamzungumza kama kinara wa assist Ligi Kuu NBC Premier League.
Yes, ndio mtu pekee ambaye anajua kutengeneza assist. Ndio mchezaji pekee ambaye kweli akiwepo uwanjani na kuofa kitu ambacho ulikuwa unakitaji. Tuliwaambia ni swala la muda tu. Huyu leo tunavyomzungumza Allan Okello, star boy. Umenielewa? Kuna mwingine amemfikia assist kwa Allan Okello. Kuna watu wameanza mwanzo wa msimu. Mpaka leo assist alizotoa Allan Okello hazifikii. Umenielewa? Yaani unajiuliza sasa, unakaa yani li timu linajiita likubwa, lina brand, linafahamika, si namba 5 kwa bora barani Afrika, unafanya matambiko alafu wachezaji hawaonekani kwenye matukio. Wewe una timu hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia waliokuwa na
Nani anamfikia rekodi ya wachezaji wa kwetu? Nitajie moja moja. Ah, tuanzie kwenye assist. Nani mchezaji wao anafikia assist za Allan Okello? Tuje kwenye ufungaji. Nani mchezaji wao yeyote anayefikia magoli ya Prince Dube Mpumelelo? Nani?
Hakuna.
Yanga ni kitu kingine bro. Umenielewa? Yaani hata umelala usingizi unasema yes. Huu ndio usingizi niliokuwa na uhitaji. Sio unalala usingizi wenye mangamngamu. Simba mangamngamu bro. Mimi nawaambia ni kila siku. Yaani mtu mwenye akili zake timamu aweza kaanza kaizungumzia Simba. Eti Simba ana sijui fulani anajua, eti fulani, yaani unakaa unafikiria unatafuta kwa tochi. Ndio eti leo hapa sijui nimzungumzie nani. Oya, kwa Yanga unazungumzia nani? Ukizungumza nani? Prince Dube Mpumelelo bado kuna Depu. Ukizungumza Depu kuna Pacome. Ukizungumza Pacome unakumbuka kuna Mohamed Hussein. Unazungumza Mohamed Hussein, unakumbuka kuna Baka. Bado hujamaliza Baka unakumbuka kuna Mwamnyeto. Yaani unaona sasa mbona kama nataja timu nzima. Umenielewa? Timu nzima ina jambo lake. Sasa wenzetu bila fulani timu imedebweda. Bila fulani timu imekuwa mgomba. Oya, hapa tuzungumzi kuna timu na bundi. Kuna timu na nini?
Bundi. Bundi ni upi?
Aliyefanya matambiko.
Ah, ndo bundi.
Hey. Wewe kama timu, mimi naambieni, narudieni tena waandishi waambieni ukweli. Nyama ya matambiko haipikwi supu. Ulishaisikia huko wapi niambie? Ulishasikia wapi?
Ah, sijawahi kusikia.
Nyama ya matambiko ikapikwa supu. Oya, blaza, hebu niambie katika kukua kwako, ulishasikia nyama ya matambiko inapikwa supu? Eh? Ukiona imeliwa supu hilo sio tambiko. Hiyo ni sherehe. Oya, Yanga tumeenda kuchinja ng'ombe 20 Tabora mjini. Watu walienda na tukawaambia chapati njoo nazo na bakuli mlimau pilipili njoo navyo. Tabora mjini, uongo kweli? Tukaenda tukafanya tukio jingine wapi? Mwanza. Tukachinja. Tukaenda Arusha pia tushafanya nadhani. Dar es Salaam ndio siseme mpaka ngamia ambao wao wanaisikia na wao tuliwakaribisha wakaja kula. Kina Mchome wakuja kula ngamia. Watu wa Simba kwenye nyinyi si mlikuwepo pale? Watu wa Simba walikuja hawakuja?
Walikuja.
Sisi kwenye nyama za matambiko watu wa Yanga mmewaona? Niambie, tafuteni kwenye zile klipu zao. Kama mtamkuta mtu yeyote amevaa jezi ya Yanga ameenda kula nyama za matambiko. Watu wa Yanga sio watu wa matambiko.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na performance ya Pacome siku ya leo. Anicet Oura kipindi anakuja walikuwa wanasema kwamba ni mwalimu wa Pacome Zouzoua, lakini hiki ambacho Pacome anakifanya uwanjani ni kama anakuwa vice versa na kile ambacho kimezungumzwa.
Bro, naomba niseme tu kitu kimoja. Tuache kujidanganya kwenye maisha kwamba kande ni lishe bora. Yaani tuache kabisa. Ukiona kuna mhuni anajitokeza anasema kande ni lishe bora, Milembe haiko mbali, ndio maana ilitengenezwa Tanzania. Inatakiwa waishi wapi? Leo tunavyozungumza Pacome, watu wanasemaga tu kabisa, watu mtu ambaye amekaa Ulaya huko muda mwingi anaangalia mpira wa kule, akwambia si ndo zile zinane. Ukikumbuka mtu ambaye umeanza kufuatilia klipu zamani, kama mimi Ronaldinho Gaucho, mimi sijamuona akicheza, nimemuona zile klipu zake. Mimi huwa nikimuona Pacome na Ronaldinho Gaucho.
Mimi ndo namshuhudia sasa hivi nikiwa na umri wangu Pacome akiwa anafanya vile vitu ambavyo vinanikumbusha zile clip za Ronaldinho. Leo unasema Anicet Oura, Anicet Oura, who is Anicet Oura?
Wanasema mwalimu wa Pacome huyo.
Ngoja nikuulize bro, ndio maana nimekuuliza kande ni lishe bora?
Ni chakula.
Eh? Ni shibisha tumbo tu, tena ile inaleta kiliba tumbo. Leo Anicet Oura ana mchango gani? Hata nikuulize wewe sasa hivi hapa kwenye timu yake tu ana mchango gani?
Anafunga lakini.
Amefunga magoli mangapi?
Kama mawili matatu.
Ngoja kwanza, ana muda gani?
Dirisha dogo.
Nakuambia sasa. Anicet Oura amefika dirisha dogo. Buba amefika dirisha dogo. Umenielewa? Buba ameenda kucheza NB, nani CRDB Federation kule. Ana goli 3 na assist 2, sio? Ana mchango wa magoli mangapi? 5.
Buba huyo.
Buba. Anicet Oura amecheza Simba na magoli 2. Amecheza CRDB, amecheza NBC. Ana magoli kama anazidi sana assist 1. Ana mchango wa magoli mangapi? Haya, nakuuliza Buba na Anicet Oura nani bora? Namba hizo zinazungumza.
Unataka kusema Buba ni bora kuliko
Tunapochukua mchezaji ni kuangalia anaweza kuofa nini? Anaenda kusaidia vipi klabu yake? Namba ndo zinazobeba. Anicet Oura na Buba nani mchezaji bora?
Tuambie wewe sasa.
Jamani, si nimetaja hapa? Buba ana magoli 3 na assist 2. CRDB. Mchango wake goli 5. Anicet Oura unayemsema sielewi, labda anamsifia kwa kuwa ni mrefu. Kuna watu wengine timu zao hazijai miliki mchezaji mrefu. Umenielewa? Ndio maana wanasema nani? Anicet Oura. Yaani sometime wanajaribu kutafuta nao waingie kwenye brand, nao waonekane. Umesikia?
Kwa umemkataa kabisa.
Anicet Oura, mimi walai bismillah. Yaani mimi kwa akili zangu timamu, Yanga wakijichanganya viongozi wa Yanga aseme Anicet Oura anakuja Yanga na acha kushangilia mpira mimi.
Wewe UCHEBE.
Siji hata uwanjani. Anicet Oura mimi ananiofa nini?
Shika maneno yako UCHEBE.
Na shika nishike yaende wapi? Nipeleke wapi? Anicet Oura mimi akiniambia anakuja Yanga na acha siku hiyo hiyo mpira. Viongozi wa Yanga tena wasijichanganye. Kiroboto hakina mchango wote. Hakiwezi hata kikiwepo uwanjani hakinifurahishi kwa namna yoyote. Naona ni matusi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.